Wanajeshi wa FRDC wanazungumza, nasikia critique ambazo wengine wa raia wanawajibia. Nimeshangaa na masemo ya wasoda ya FRDC. Mnajua wanajeshi wa FRDC boba nikalaka bakisikia kakitu kidogo kenye kilitoka kumuzalendo banakawashia masemi murefu sana, inakuwa maneno yabo inakuwa slogan ya kuimba. Sasa hawaangalii makosa zenye bo biko nazo, hata kama kijeshi ni commandement kugisi bamoja banasema ke banafuata commandement militaire, bakubwa njo benye makosa. Kama bakubwa njo benye makosa, sasa nyi badogo amwezi tena, nyi banajeshi badogo ba FRDC, nyi benye muko ba commandant, amwezi kufanya macritiques, mnanyamaza tu vile. Wakati mnasikia kosa fulani kwa mzalendo, basi msicritique, mnanyamaza tu. Mzalendo anza fanya kosa, mais haitakuwa sawa ya mwanajeshi wa FRDC. Uangalie mahali kote pale, ndugu anabambia ke wakati Goma ilikamatiwa, bowe balikuwa wapi? Kwa nini vile balisomea ile kijeshi habakugombania Goma? Bukavu habakuigombania. Bale ba matumbu matumbu kwanza ba mingi bashakufa hivi, ba mingi ba mingi bashakufa bale matumbu bote, malingala mingi, Motorola, matelefone mingi, bale habakwake tena, bale ba mingi walikufa na njala, bengine bakakufa na matension. Et pourtant bonjo balisema twende hivi twende hivi, gisi balikuwa na wazia ivita itaenda na banashinda na banapata franga hapo mbio mbio, gisi Kabila alikuwa anabaonesha, bakakutana kama carte yenyewe walikuwa wanapangililiwa inabadilika kulingana na wazo la mzalendo. Mzalendo anaenda kubadilisha carte yenyewe gisi yenyewe ingilipashwe piganie, gisi calendrier yabo ya vita ilikuwa inapangiliwa na gisi baliweza kubasensibiliser juu ya kusema muende katika vita hii ya M23, nyinyi nyote wasoda wa FRDC wenye kuwa ku Est na wenye kuwa Kinshasa, nyinyi njo mtaguider wale wenye wako ku Est, nyinyi wenye kuwa Kinshasa. Alafu tunapokamata hiyo Est, nyinyi mtakuwa hivi, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi, mtajiretrouver, mtakuwa tu bien. Kabila alibahonga franga na franga na franga na franga, na hizo franga zilizidi kutembea mahali pote pale kwenye msoda wa FRDC alikimbilia. Franga hizo zilihongewa Beni, franga hizo zilihongewa Uvira. Franga za Kabila kuhonga FRDC kusudi FRDC ifanye namna yake yote, yaangalie koma vitu vinaweza kubadilika, ba avantage M23. Mi sioni mwanajeshi wa FRDC nani, hata kama muko katika magroupes, mi sioni hii milomo muko mnafungulaka nyie, mnasema sisi tuko ba FRDC, tulisomea armée, tulisomea. Hakuna kenye mlisomea, muko ba vagabonds, muko ba voyous sana, puisque yule mwenye hakuweza kusomea hiyo kijeshi anawazidia sana, anawazidia à 1000%, haiko 100%, 1000%, anawazidia 100% mara 10 njo 1000%. Kwani yule mwenye mnasema hakusomea kijeshi, hajue bei ya risasi, njo mzalendo ule. Lakini mkiangalia défense yenye ule alifanya inawazidia mara mia, ile mara mia njo ile mimi nafanya 1000%. Anawazidia huyo, kwani alidéfendre, alifanya kitu ya lazima. Na kama leo nyie hapa wa FRDC mnashindwa la kufanya, na njo yenye chuki yenye mnatie kwa mzalendo, kwani mlishindwa vya kufanya, mnashindwa kupana nchi, mnashindwa kupana Est. Muko mnaitwa kila mara, na wajeshi wadogo na wakubwa wote, esprit inakuwa ni sawa tu, jambo esprit yote inakuwa ni sawa tu, kwani mnaongozwa na mnapewa ushawishi na wale wakubwa wenu, na hiyo ushawishi inawaingia katika akili zenu. Mtu akishawishiwa mara nyingi hawezi weza tena kushauriwa, kwani Ile mashawishi zisha kumtawaa, itakuwa vigumu kumtosha ndani hiyo mashawishi. Sasa nyinyi mnashawishiwa, wa FRDC mnashawishiwa na wale viongozi ambao wanaowaongoza. Wakati mnashawishiwa vile, ile ideolojia ile ushawishi, esprit ya hiyo ushawishi ndio yenyewe na waki inabaki katika bichwa yenu, na njo mpaka hivi leo hakuna kwenye FRDC yoyote anaweza kutiliwa ifanye kazi, hakuna. Ni juu ya nini? Hakuna. Mimi nisha kubambia kama mu republiki yote ya Congo na même si kwenye nini ayakamata M23 kwenye ayakamata na kwenye lishakamata, misha kubambia kama hakuna raia yeyote ule mwenye angali na confiance na mweye emekwisha kutoka na kirefu sana, kirefu sana. Sasa nyinyi mkisha kuaya ile confiance lisha kutoka kuraia ya Congo, ile confiance ya FRDC haiko tena ku population ya Congo, kwa sababu dunia mzima haiko mkongo tu, haiko raia ya Congo tu ndio iko naona hiyo mambo. Dunia mzima mu pays Afrique na mu pays Europe bengi sana walishangaa na jeshi la FRDC lile ambalo liliongozwa na yeye Joseph Kabila miaka mingi, njo lile lile lenye lilisimama aka kusema papane babalganize inchi baipatie Batusi. Sasa bakisha kuipatia Batusi, hawa wajeshi wa Kikongomani eske watageuzwa namna gani? Eske wataitwa kabila gani? Nao wataitwa kabila wa Watusi au wataitwa ni wanajeshi wa Hutu wenyewe wanaongozwa na Watusi, ijapokuwa wao njo waliwavantaji kuwapatia este, wale wanajeshi ndio wanavantaji wale wa Watusi kwa upana este, na wakisha kuikamata hivyo watawageuza labda wanajeshi wa Wahutu watakuwa Wahutu hivyo, sababu hawatafanya kuwa Watusi, watabageuza kuwa Wahutu na mwisho watabaua ili wapate arme mingi sana yenye inawapita wingi ya Kitusi paraporo na ya wale wenye watageuzwa kuwa Wahutu, njo wale wale Wakongola wenyewe wale wapatia este, njo wale wanajeshi wale wa nchi. Sasa unaona franga ni kitu mubaya sana. Franga ni zambi kubwa, zambi kubwa yenye ilianziaka mbinguni kumupana Yesu Kristo bwane, na njo ile ingali inaendelea kuangusha ulimwengu mpaka leo hii franga. Sasa kwa hiyo mambo, wandugu wanajeshi wa FRDC, mukuwe munaacha kusema sema mu magrupe juu ya wazalendo, mwache hiyo, mwache. Na mzalendo afanye kosa, mkiisikia mnajinyamazia, msikritike kitu, mwache bo benyewe kubenyewe babebane kisi batabebana, bazalendo benyewe kubenyewe, benyewe kubenyewe basemane, mwisho pale batasikilizana na banaendesha kazi yao. Kama Uvira inashinda kukamatiwa leo ni juu ya mzalendo. Baisha lite mara ngapi kwa kukamata tena Uvira bupya? Na nyinyi ndio FRDC mko mna propose hiyo, nyinyi mko mnatayarisha hiyo majira ya kukamatisha Uvira. Uvira na Baraka. Angalia huko plateau yote kwenye FRDC nani wazalendo walienda na nyang'anya M23. Wanani walienda na rudisha ile vijiji tena kwa M23. Haiko nyinyi FRDC. Sasa mukisema nasikia masemi katika grupe hiyo Ne Jamais Trahir Congo, hao wasoda wenyewe uko naongea ndani ya grupe wanageuza kusema sema hapana, militaire ni commandement na ni hizo commandement njo zilienda na bapeleka vile, lakini bowe kama vile wanajeshi wenye hawako wa komanda hawako hivyo. Sasa kama nyinyi mko wanajeshi hamukufuata ile ideolojia wale wa komanda wenu, simutoke muende kujadili kwa wazalendo biko, mupatie wazalendo force kubwa ile oneshe kama muko na ile nia ya kupigania nchi yenu. Mubebe kilo kubenzeni bakongole, mubebe kilo kya mingi kule kubenzeni bakongole. Ile kilo munatia, ile shindo munatia kule kwa FRDC nyiko napenda inyanganye ipane nchi, si ile kilo muibebe kwa wazalendo. Mufanye hivyo, Mwende mujiandikishe kwenye bazalendo biko nyi wote mnatoka kule kwa FRDC pale bakomanda banajikutana banabakia bo peke. Nani hata furahi vile? Nani hata furahia vile? Raia mkongomani nani mwenye hata bapigia mikono? Nyinyi wa FRDC wasoda wa chini vile mko mnaongea ongea vya kibumbavu tu, nani hata bapigia mikono? Nani mwi grupe wala nani mkongomani kwa nikala hata madiaspora ziko mu manchi za Bulaya, basi kenyi wote mnatoka kwa FRDC mnaacha wale wakomanda bo peke, mnaenda jiendea yenu kwa bazalendo. Mutu nani hata bankuraje? Nani hata bafurahia? Lakini hamwezi kufanya hivyo kwa sababu mnafungwa macho na roho na akili. Nyi ile kusemaka tu malingala ya kiduru tu ya kibumbavu njo ile ile mko mnaongea tu ile. Kwani hamungi ilikuwa vile? Hamungi ilikuwa kusema ke hamuko pamoja na wale batusi nyie ba FRDC badogo na bakubwa. Kwa nini mbakie kule kwa FRDC kwa wale wenyewe banabapatia commandement ya mubaya na mnababakia hako tu? Kwa nini hamwezi kutoka? Kutoke na balomba nini? Ezi bazalendo bali bakatala kia mwezi ingia bazalendo. Nyie wote mnatoka kule. Jua nini sasa nyie mnaweza kusema mnatoka kwa FRDC mnaanza kujichanga kwa M23. Sasa kwa nini hamwezi kufanya hiyo, mtoke kwa FRDC muende kujichanga kwa wazalendo? Kuna FRDC wengi leo wengi wenyewe waliendaka kujichanga na wazalendo na biko pamoja. Uulize Manja ya Shabunda, uulize Maheshe Simba Nkutu, uulize Mubangu, uulize Nyakilibe, uulize na wale wengine, uulize hata Foka Mike, bakwambie nombre kubwa sana ilitokaka ya FRDC ikienda kwa jadere kwa wazalendo na wanatumika bote, wanakuwa ni wazalendo leo. Habena tena ba FRDC bote wanakuwa ni bazalendo mpaka sasa hivi banapiganisha ule adui. Adui ni bawili, adui wa hii nchi na adui mzalendo anayepiganisha ni bawili. Adui ni M23, adui ni FRDC, puisque FRDC gali M23. FRDC mahali pote kwenye iko igali M23. Ayo njo inafanya nani? Amkukuwa anafuata mupleni pale. Jinsi FRDC iko natosha mateni inaipatia M23, M23 inavala mateni inajimaske inapita inaenda Uvira, banapita saba na jeshi ya FRDC banaenda kuikala mu Uvira na banapita na mateni za basoda yenu ya FRDC. Sasa hizi makosa mko mnakuwa mnafanya nyinyi, mnawaza sasa bakongomani bako na bulangiti kumacho, nyinyi mko na akili juu, nyinyi mko mu FRDC, mko na wazee, nyinyi mko na akili kuzindia raia yenye iko inje yenye iko na ba surveiller. Peuple congolais inashimama inje iko sagisi vile arbitre wa match anaangalia ile ekipe na ile ekipe yapi inabeba mpira mzuri, yapi iko inacheza mzuri, wapi kwenye penalty iko, wapi kwenye tushe iko, wapi kwenye kabumbu inaenda vibaya. Ile mambo yote raia iko anaangalia ile movement yenu, na movement yenu njo ile ile tunasema kama movement yenu iko ya bongo, muko M23 FRDC, hamuko wanajeshi wa nchi hata kidogo. Hata rais mnayosema seme leo FRDC haitatoka aibo, lakini mjue kama na rais leo hana confiance hata kidogo, alishe kubaima, munakuwa zero zero, muko tu pale tu juu tu juu tu, Munabakia juu tu juu tu mu niveau ya Kinshasa. Tshisekedi anajua ke muko pale tu juu tu juu tu, puisque hata manchi zingine ziko zinampigia telefoni zinamwambia, unaona bale bajeshi yako, unaona sasa, unaona wewe unasema uko na FRDC, unaona jua nini alirudia nyuma ya wazalendo kwenda kubasupport, na anajua kama FRDC iko. Jua nini alirudia nyuma ya wazalendo kwenda kusema hii kijeshi ya wazalendo ndio mimi naona kabisa yenyewe itanisaidia. Unaweza vile wazungu hapo kumuonesha na yeye bali muonesha sasa, angalia ile jeshi ambalo linakuja nyuma yako pale, rudisha miguu nyuma, lile ndio litakusauve, lile jeshi ndio litakusauve. Bale wenye baraia wenye banakia kule nyuma yako wenye banasema banajita bazalendo, rudia nyuma, angalia nyuma. Sasa vile mtu yuko atembea mbele, wanakuambia geuka uone nyuma nini inakia nyuma yako, naye bakamwambia geuka nyuma uangalie nyuma yako uone. Wakati aligeuka nyuma akajikuta kumbe huko njoo niende, nilikuwa nimepotea njia kuwafuata hawa watu, ndafuata hawa wanakuja nyuma yangu. Wenyewe walikuwa nyuma yake njoo wale wazalendo. Leo nyinyi hamwezi kusemeka na dunia mzima hakuna, muko bure. Angalia kisi biko nasifia baibu. Dunia mzima na waraia wa Kongomani, angalia vile biko nasifia baibu. Jua nini baibu abana ile akili zenu? Jua nini baibu banapatana na wazalendo? Ushasikia bana kukutana.
Mshasikia Ibu na mzalendo wanagombana wala wanatukanana. Sasa jua nini nyinyi mko vile sasa? Kwa nini hamwezi kutoka kule kwa M23 nyinyi muko wenyewe ba FRDC muende kujiadhérer kwa wazalendo? Kama hamuko ba M23 mubaki ya na malingala ya kidure, mubaki na muko mna kritika katu mzalendo juu mnasikia sema alipiga risasi, juu mnasikia sema alikatala sema no, banatuambia turudie, ase turudie, tunakata ile kurudia, wanatuambia sisi turudie, tusiende piganisha adui, batapiga drone. Zile drone unaweza batazipiga Bunyakiri, unaweza sije juzi ile tulisema na hii juma itaisha, na amtasikia kule ile drone ilipiga ule wadui mwele njia ya Bunyakiri. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu bale benye baliambia wazalendo barudie, bale ba FRDC ndio ba M23 benye bana na kila mara tunaambia rais, rais na azidi kusikia kweli. Tushamwambia mara nyingi kama hii uongozi haitoshe kwa wale wanajeshi wa FRDC, uongozi huo. Ndio vile ndugu wapenzi, kitu ya lazima ambao naachia wale wasoda wenyewe wako na sema magrupe wa FRDC, neno la mwisho ambalo ninawaachia ni kuambia hivi: mutoke, mutoke, mutoke katika FRDC. Nyi bote kama muko na akili ya nchi, kama muko na akili ya kutumikia Wakongomani, kama mnapenda Wakongomani warudishe roho zenu kunyinyi, mutoke kwa ile kikosi. Kila mwanajeshi mkongomani atoke kwa ile kikosi kenye kinapomuongoza kya FRDC, aende direct, baende nyi bote mutoke, muende na masilaha zenu, na mkipenda muziache. Wazalendo wiko na masilaha, watawapa masilaha ingine. Mutoke na masilaha zenu, mutoke, mutoke, muende mujadere kule kule ku bazalendo. Mwisho kwa wajua, Mwisho wajua wazalendo majina yao, kila wa komanda wa wazalendo mnawajua, mnawajua. Mtabambia wane, tunaona kutumikio vitu mubaya huku, tunataka gombania nchi yetu, mfanye hivyo. Sasa wakati hivi vita itaisha, Munaona wazalendo wanawapatia macheo kubwa kubwa na makazi kubwa kubwa, hamtasikia kinyongo. Si wengi wataregretea sema ningeendaka kujiunga kwa wazalendo kwa hiyo ile muda, kama na mimi nakuwa hivi na hivi, Si mtaregrete. Kumbe pale mwende sasa, nyinyi mtakia bakia sasa vile wa polisi, mtabakia uongozi yenu itakuwa chini ya uongozi ya wazalendo. Wazalendo watabaki wa shefu wenu wenye kuwaongoza nyinyi wa FRDC, mtabakia chini ya wazalendo. Njoo mjue ile FRDC ya nchi leo yenye Kongoma, mkongomani yeyote ule anajua ni mzalendo. FRDC wa nchi mwenye dunia mzima leo na kalifie ni mzalendo. Ni FRDC ndio ilifungia M23 kwa hii mwaka mwana na nusu, tunataka kwenda kwa miaka 2, biko na jizunguruka hako mwa Sud Kivu, habaende fasi, abaende fasi, basha hangaika na kukosa njia ya kwenda Kalemi Lubumbashi. Nani anamhangaisha vile? Si ni mzalendo haiko nyinyi wa FRDC? Ndio maana mwende mkajiunge, mwende mkajiunge, msichelewe, mwende haraka, muwape wazalendo bwingi ya kijeshi, muwa renforcer bwingi ya kijeshi, hiyo itatumika kazi pamoja na wazalendo, itakuwa mzuri pale. Ndio Kongomani raia atawasifia. Nimwache ile makritiki yenu ya kishenzi sana katika magrupe zote mnazokuwa ndani, mwache hiyo, mwache hiyo, mwache hiyo, mwache hiyo kabisa, mwache hiyo, mwende mjiunge kwa wazalendo. Ile ndio sensibilisation mwenyewe nabakia, mwende mjiunge kwa wazalendo wa FRDC, mwende mjiunge kwa wazalendo, mwachane na wale bakomanda yenu. Sasa komanda atakutana na bakia yeye peke, atakuwa komanda na kijeshi, atakuwa komanda na basoda. Nyinyi basoda yake wa chini, kama bali bapatia komandema mubana banazidi kubapatia hayo. Kwa nini mkatale kama nyinyi hamuko ba M23 wakati mnaambatana na wale bakomanda, na wale bakomanda banatumikia M23? Na hapo ndio mungali munikala hako bana bakomande mpaka leo. Sasa mtasema hamuko ba M23 jua nini? Na tuku tunabambia vile kila mara. Ule mwahapendi kuitiwa M23 atoke aende kwa wazalendo.